Baki hapa hapa niendelee kukusanua infotainments zinazo happen kwenye kodi ya +255, na leo nina hii ya Nandy na Billnass. Unajua kwamba kuna kitu kinaendelea kati ya Billnass na Nandy. Nadhani unaelewa kwamba Billnass na Nandy ni wachumba na kuna uwezekano wa hivi karibuni kuwa na ndoa. Sasa kwenye peji ya Instagram ya Nandy siku kadhaa zilizopita aliposti caption iliyosomeka kwamba nimepokea ujumbe, barua yake imepokelewa nyumbani, akamalizia na wife to be kwenye mabano. Huku na huku bana, barua yenyewe ikavuja, na hii ndo mistari ya Billnass kwa wazazi wake Nandy. Barua ilisomeka hivi. Barua imeandikwa na William Lyimo aka Billnass tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2020. Kinondoni, kwenda kwa familia ya mzee Charles Mfinanga wa Mlandizi, mkoa wa Pwani. Yahusu kutangaza nia ya kumposa binti yako, kuhusika na kichwa cha habari hapo juu. Mimi ni William Nicholas Lyimo. Kazi yangu ni mziki. Nilianza kuingia kwenye mziki miaka kadhaa nyuma na wimbo wangu wa Raha. Mpaka sasa ninadeka. Ngoma zangu kama kawa zinafanya vizuri kwenye chati mbalimbali. Nina elimu ya surprise and procurement niliyoipata pale CBE degree. Mimi pia ni mfanyabiashara wa magari ambayo ninayaagiza kutoka Japan. Akaunti yangu benki ina milioni 600. Ninaambatanisha na bank statement. Yote hii ili kuwathibitishia kuwa simchuni mtoto wenu kama wambea wanavyosemaga. Mimi William Lyimo aka Billnass wa Wachamungu kwa baba na mama, nimemwagiza na kumuomba Mchafu Chakoma kama mshenga wangu kufikisha ombi la kumposa binti yako Nandera. Nimevutiwa na kupendezwa na mtoto wako Faustina Charles Mfinanga aka Nandera aka Nandy. Ninaomba unipatie awe mke wangu wa ndoa kulingana na imani yetu ya Kikristo. Nimeridhika na tabia zake kutokana na malezi bora uliomlea kwa ubora zaidi. Anajua kufua, kupika na kutunza pesa. Ninaomba mzee wangu unikabidhi awe mke wangu wa ndoa. Nasubiri kusikia kutoka kwako ama kwenu ili kanuni na taratibu za kidini na kimila ziweze kutimizwa kama utanikubalia. Natanguliza shukrani zangu kwako kwa dhati kabisa. Ni mimi William Lyimo aka Billnass. Sasa kutokana na maongezi ya Nandy na Soudy Brown katika kipindi cha XXL cha Clouds FM, ambaye alimpigia kutaka kujua ukweli wa barua hiyo, Nandy alithibitisha kuwa barua hiyo ni batili, kwani barua inapelekwa na ndugu wa ndani wa Billnass kwenda moja kwa moja kwa mzee Mfinanga. Hivyo sio rahisi kwa barua ya posa ya kwake Billnass kuvuja na kuonekana mtandaoni kama ilivyoonekana. Una maoni gani kuhusu barua hii? Je, inawezekana ni rahisi barua ya posa kuvuja au imetengenezwa mtandaoni? Na unahisi ni nani atakuwa ameitengeneza? Anyway, drop your comment nami nitapita nayo. Thanks for watching. Usisahau kusubscribe, like na comment. See you next. Bye bye.